Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Naendelea na ayat za Surat Taha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. Naam, anasema baada ya kuzungumzia hii aya ya 105, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, baada ya kuelezea vizuri kuhusu masuala yenye kuulizwa, wanakuuliza habari za milima, waambie Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga. Alafu akasema aya ya pili inafuatia ni fayadharuha qa'an safsafa, na ataiacha tambarare uwanda, yani tambarare, yani flat plain, flat surface, yani ardhi iliyokaa hamna miinuko, hamna mabonde, hakuna mididimio, kama ilivyoelezea aya hii. Safsafa bimaana nini? La tara fiha iwajan wala amta, la tara fiha iwajan wala amta, utaona humo mididimio wala amta, wala utaona mwinuko wote, la amta la iwaj. Na iwaj kama ilivyokuja maana yake tena, neno limetumika tena hapo chini, yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lahu. Neno iwaj, iwaj ya juu na iwaj ya chini, na asli ya neno iwaj muwaj, yani sio straight, haijanyosha moja kwa moja, inapinda pinda kama ilivyokuja katika surati Al-Kahf, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Halafu pale pale inaanza aya qayyima, lam yaj'al lahu iwajan, lakini ni qayyima, hajajalia kwamba nini inakwenda ovyo ovyo upande upande. Kitabu hichi mustaqim qayima, kilichonyoka kabisa, kila kitu clear, inabainisha kwa dalili zote kwa wazi kabisa. Kino yake ni njia muwaji, njia inayopinda pinda, songo mbingo, sijui inakwenda ovyo ovyo. La, hii sio muwaji, sio crooked, wanasema crooked, bali nini ni qayiman. Kwa hivyo aks, kinyume na iwaji inakuwa qayiman. La tara fiha iwajan wala amta, yani hapa iwaji kwamba haijenda, yani hautuona chochote, yani kwamba sio ardhi ambayo iliyovunjika iliyokatika ikanyoka flat hivi alafu ghafla pamedidimia au pameinuka. Hiyo ndio maana yake iwaji, yani la moja kwa moja surface moja, na kama barabara iliyopigwa lami ikakaa sawa. Kwa hivyo hapa baada ya kutolewa milima na kuvurugwa vurugwa, ardhi yote itakuwa nini? Flat.
Plain surface, plain surface, yani hakuna iwaj, hakuna amta. Lakini chini hapa tutaona maanake. Sasa hivi tutazungumza la iwaja lah, twende katika aya nini, la tara fiha iwajan wala amta yaumaidhin yattabi'una ad-da'i, yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khashat al-aswat, wa khashat al-aswat lirrahman. Ya Rab, wa khashat al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa hamsa. Yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah, siku hiyo watamfuata addai alladhi yad'uka, muhitaji anayekuita wewe, na anamwita kila mtu, kila anayefufuliwa, na hatobakishwa mtu katika kaburi. Wa akhrajat al-ardhu athqalaha, na ardhi itatoa mzigo wote uliokuwa ndani, na hasa kilichokuwa mbele katika vitu vinavyotoka ni viumbe binadamu wote watatolewa, halafu waende wamfate sauti. Hal yattabi'una da'iya, wanafata muhitaji. Hal huyu muhitaji hal ndo lile nafkh fi sur, baragumu lilopigwa. Yaumaidhin yattabi'una da'iya, siku hiyo watamfuata muhitaji anayeita, addaiya alladhi yad'u, mwenye kuita, muhitaji sio muhitaji, Muhitaji atakayefuatwa. Huyu muhitaji huyu anasema la iwaja lahu. Hapa katika tafsiri anasema asiye na upotofu. Ikichukua maana kule iwaja qayiman kama Surat al-Kahf, haijenda hivi na hivi, wala hamna upotofu wala hamna kupotea ndani yake, bali straight ni kueleza kwa wazi kabisa, ikachukua maana ile. Kwa hivyo upotofu haiko mbali. Lakini sasa tukitizama katika tafsiri wanaeleza nini? Wanasema watapotolewa katika makaburi yao na wakasimamishwa, yad'uhum ad-da'i, akiwaita muhitaji, ila alhudhuri walijtimai lilmawqif, wahudhurie na wakusanyike katika hiyo mawqif, ardhi almahshar. Fa idha hum bisahira, utashtukia mshafika kwenye sahira, ardhi ya mkutano mkubwa kabisa huo, yaum alqiyama. Walijtimai lmawqif fayatbaunahu yaumaidhin, anasema nini siku hiyo? Yattabiuna addaiya, addai alladhi yad'u nnas kulluhum. Kwa hivyo watamfata, anasema fayatbaunahu muhtiina ilayhi, huku wakipiga mbio na kwa haraka, wanakwenda siraan, mbio. Na katika surati Yasin, in hiya ila sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Fa basi utaona hapo hapo, idha utakuta nini? Fa idha hum, utaona wote, jamian, wote kwa jumla, ladaina, kwetu sisi, wamehudhuria. Muhdharun, watahudhurishwa wenyewe, wataki kuhudhuria. Muhdharun, watahudhurishwa wanaposikia dai anaita. Yatbauna, yaumaidhin yatbauna daiya. Sasa mwenye kuita na sauti baada ya kupigwa bargumu, la iwaja lahu lihadha dai, kama alivyosema hapa katika aya hii kuielezea, akasema kwamba Watakwenda mbio, la yaltafituna anhu wala yarujuna yumnatan wala yusra, hawageuku geuku huku na huku au wakatafuta njia. La, huyu dai la iwaja lihadha dai, la iwaja lahu, la iwaja lahu, ay la iwaja lidawati dai. Katika kuita kwake hakuna mchezo. Da'wat alhaq wasidq lijam'i alkhalaiq wa lijamii alkhalaiq, kwa watu wote ukelele wake hakuna pengine mimi sitaki kwenda, mimi sitaki kufuata. Jamii alkhalq watakwenda wakimsikia, yasmauhum jamiuhum wayasihu bihim ajma'in, wote wakimsikia. Na anapopiga kelele, unajua kama sema Sheikh Sharawi, anaokamata ile spika la mkononi ile, na huko anatangazia watu tele wamejaa. Akigeuza ile spika lake ili wasikizishe watu wa kulia, watu wa kushoto hawasikii vizuri, kunapatikana deviation, yani yatoka ile njia ilikuwa ikipita sauti mwanzo. Kwa hivyo baadhi hawatosikia vizuri, watasikia kwa mbali, na wale walioelekezewa bomba lile ndio watakaosikia vizuri. La, hiyo ndio kuja la iwaje, la wallahi. Hii watu kidogo waliokusanya kwa wakati maalum, kwa muda maalumu, na hawasikii wengine uzuri. Kefu itakuwa tokea kwa kuumbwa kwa Adam na mpaka kumalizika kwa ulimwengu, umma wote huu kwa idadi gani? Na wote hawa watamsikia daia, wala hapatakuwa la iwaja lahu, hakuna mmoja ambaye atakayekuwa mbali na kusikia kwake. La, wote watamsikia. Kama aliyemsikia wa mbali na wa karibu, wote watamsikia sawa sawa, la iwaja lahu. Kwa hivyo watu wengine wakichukua maana hiyo kwamba nini maneno hayo sio kwamba mtu akitaka aende sitaki, la iwaja lahu ya nini? Yani haq wa sidq, ni ukweli na lazima wafuate. Yattabiuna dai la iwaja lahu. Kwa hivyo tukishaipata maana hiyo, yaumaidhi yattabiuna dai wala iwaja lah, fayahdhuruna limawqif alqiyama, wanahudhuria na wameshafika pale wote, hakuna bado wangapi wengine hawajafika. La, wallahi wote watafika, na wakishafika, khashiatan aswatuhum, sauti zao zitakuwa na unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, zinanyenyekea na zina hofu. Yaumaidhi yattabiuna daiya la iwaja lah. Kwa hivyo hii la iwaja limin lidai wa khashat al-aswat. Allahu akbar. Naam, wa khashat al-aswat, na sauti zote zitamnyenyekea nani? Arrahman. Wa khashat al-aswatu lirrahman, lahu lirrahman, wa khashat al-aswatu lirrahman. Unaweza kuipicture wewe kichwani mwako katika mind yako kwamba watu wameshakusanyika mbele ya hudhuri ya mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? La kaifia. Bas imagine kwamba watu wameshakusanywa wote na mbele yao Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna gani? La, usiulize namna gani. Sauti madhari zitanyenyekea na zitakuwa na hofu. Wa khashat al-aswat lillah. Na hata hivyo hajasema lillah al-uluhiyya, inaonyesha kitisho kikubwa hata katika kuhukumu katika siku hiyo, atahukumu kwa rehema zake Mola. Wa khashat al-aswatu lirrahman yawma yaqumu ar-ruh wal malaika saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. Rehma Mwenyezi Mungu hazina mwanzo wala mwisho. Rahman ar-Rahman. Maana ingelikuwa siku hiyo atapitisha hukumu yake kwa uadilifu tu, bali kwa ghadhabu, la.
La ghadhab wala sio adilifu, fawqa al-adl, atahukumu bilfadl warahma. Mwenyezi Mungu atahukumu kwa fadhila na rehma. Na kwa hivyo wengi watakaopata shafaa, wengi watakaopata kusamehewa bila kuulizwa, wengi rehma za Mwenyezi Mungu zitawamiminikia wawe badala ya kuwa watu wa motoni wa watu wa peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna. Wa khashat aswatu lirrahman. Hata akielezea mawqif kama hii ya kutisha, mawqif ya kusimamishwa mbele ya Allah na hofu ziwajaa watu, basi hukumu yake itakuwa kwa rehma. Naam, wa khashat aswat, na sauti zitakuwa nini? Zitanong'ona tu mbele ya Rahman. Wa khashat al-aswatu lirrahman, na sauti zote zitanyenyekea mwingi wa rehma Rahman. Fala tasma'u illa hamsa, fala tasma'u, basi hutasikia illa nini? Hamsa. Alhams, hams manake nini? Kama tulivyosema kabla, nini? Kunong'onezana. Kule juu tumeona yatakhafatuna bainahum, tumeona aya juu yatakhafatuna bainahum, wakuku wakisema nini? Illa bistum ila ashra, aya juu watazungumza kwa kunong'onezana, hutosikia ila nini? Minong'ono na sauti za chini, sautun khafit. Walhams, hii hamsa, wengine wanapopenda kusoma aya hii wanasema nini? Wa khashat alaswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Hata ile hamsa inaitoa vile vile kwa maana ya hamsa, taratibu, sauti ndogo kabisa. Na hapa wanajaribu kuipa maana taswiri, maana taswiria lilayat, kama kwamba inakupa picha ambayo anasema usije ukasoma kwa kutaka kupa picha maneno yaliyo unayosoma. Soma kwa khushu, soma kwa uoga, soma kwa hofu, soma kwa utulivu, soma kwa kila njia, lakini usikae kila pahala ukaipa maana kutokana na nini yale maana maneno ukapandisha sauti na kushusha na kunini, kwa sababu anasema utakosea. Kama wengine wanasema utazungumza masala ardhi itapo nini, kila kitu kitapoondolewa na kutoweka, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ukaleta kwa njia ya kitisho. Anasema la, huna haja kwenda kusoma kama desturi. Dr. Ayman Aswed, huyu bingwa katika usomaji the qiraat, anasema ikiwa utataka kila kitu ulete nini njia ya taswiri, anasema tafsiri yake taswiri. Sasa utakuja utaposoma kisa cha Yusuf na Mraatul Aziz, walaqad hammat bihi wa hamma biha, utaelezea kwa picha gani? So, utafuta kuregeza sauti na nini? Hata ile fitna ya nini kumtamani utaileta kwa njia gani? Hii ndio anasema ninachoogopea kwamba unaposoma, au kama vile zamani miaka ya nyuma wanaposoma mashekhe wakubwa wakubwa wa Misri, kina Sheikh Abdul Basit na kina Menshawi na kina Husari na kina Tablawi na kina na kina na kina, wanaposoma basi utasikia aya za kiyama, aya za hatari za adhabu, wakishazita Allah. Sasa wewe Allah, yani unafurahia maneno yaliyotajwa ya kiyama na hatari. Kwa hivyo isome kama desturi, usilete hamsa ile sauti ya kunong'oneza wakati wa kusoma. Wala tasmau illa hamsa. Yani aya hii wallahi, kila unapokaa ukasoma sura Taha na ukapitia maneno kama haya, unasikia wa khashat al-aswat lirahman, Sauti zitakuwa na khushu na hofu na unyenyekevu mkubwa mbele ya Rahman. Au kasoma yauma yaqumu ruh wal malaikatu safa, watasimama ruh Jibril mwenyewe na malaika wote safa, la yatakallamuna illa man adhina lahu Rahman. Na tena akitaka kusema akishapewa idhini, waqala sawaba, hakuna kusema uongo. Hofu atakuwa nayo mtu anasubutu kusema uongo siku hiyo. Kwa hivyo hali ya khushu ya hali ya juu kabisa. Au tunaposoma katika sura Naziat, Wanaziati wujuh yaumaidhin, tunasoma katika Naziat ninasoma qulubun yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo wajifa, zitapiga piga. Absaruha, macho yao yatakuwa vipi? Khashia, yatainama chini kwa khushu na unyenyekevu na hofu. Khashiatu absaruhum tarhaquhum dhilla. Ile ukisoma aya kama hizi nyuso zao zitakuwa zinainama hivi na udhalilifu zitawachosha, watakuwa katika udhalilifu hali ya juu. Kwa hivyo unaposoma aya kama hizi lazima mtu ashtuke. Almu'minuna inama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah na utukufu wake na uwezo wake mkubwa na yale aliyotuelezea, akatupa picha mbalimbali za ahwal na ahwal, vitisho na hali mbalimbali za siku ya Kiyama, lazima mtu ashtuke. Lakini tunasoma kama hivi, wa khashat aswatu rahmani fala tasma'u illa hamsa. Alafu tukiruka aya hii tunasema yawma la tanfa'u shafaa, alafu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, alafu nakuta wa'anatil wujuh, wa'anatil wujuh lilhayy alqayyum. Wa'anat alwujuh, hatakuja kuelezea baadaye, lakini nataka kuunganisha tu kidogo hapa kwamba aya 111 hii wa'anatil wujuh lilhayy alqayyum, na manake nini? Na zitadhalilika nyuso mbele ya alhayy, aliyekuwa hai milele, alqayyum, mwenye mwangalizi mkuu kabisa wa kila jambo mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hizi zinatisha jamani. Haya, tunatoka katika aya hii, wa khashat aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yatakhafatuna bainahum, juu Kwa hivyo utasikia sauti za kunong'onezana, au sisikie kitu, bali wengine wakasema fala tasma'u illa hamsa. Hamsa akasema maana mchakato wa viatu, mfano unapopita mtu anakwenda kidogo kidogo, au amekwenda huko au anakwenda huko. Hams maana mbili zinakuja, maana hams kwamba nini? Sauti ya kama ni al viatu vinavyokwenda mfano, au hamsa kunong'onezana. Kuna mtu asubuhi kutoa sauti hiyo, wakati wa kutoa sauti, kupaza sauti hapo abadan. Fala tasma'u ila hamsa, kimya cha hali ya juu kabisa. Yaumaidhin tunatoka juu kwa man arada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra khalidina fihi wasalahum yawma alqiyamati yawma yunfakhu fi ssuri yatakhafatuna baina. Zote hizi aya kuelezea nini? Anaelezea kuhusu siku ya Kiyama. Halafu linaingia swala yasalunaka ani jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Siku hiyo tena jambo lilitokezea katika siku ya Kiyama, ikakuwa fayadharuha qa'an safsafa. Baadaye hapa yaumaidhin tena inaelezea yattabi'una da'iya, siku hiyo hiyo Kiyama. Aya hii zote zinazungumza habari ya Kiyama. Yaumaidhin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashat aswat yaumaidhin, inakuwa siku hiyo wa khashat aswati rahman fala tasma'u illa hamsa yaumaidhin, tena bado tu katika siku ya Kiyama. Maelezo haya yote aya hizi Nakupa picha mbalimbali ya siku hiyo. Yauma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu arrahmanu wa radhiya lahu qawla. Kwa hivyo yaumaidhin, siku hiyo, yaumaidhin la tanfa'u shafa'atu, siku hiyo uombezi hautafaa ila isipokuwa man adhina lahu arrahman, ila kwa yule ambaye aliyemruhusu mwenyewe mwingi wa rehma Arrahman. Mwenyezi Mungu atatoa ruhusa, haya, we fulani unaruhusiwa kumwombea shafaa fulani kwa radhi zake mwenyewe Mwenyezi Mungu, karidhika naye mkosa, karidhika naye yule ambaye atakayemshafia, kwa sababu shafaa siku hiyo annabiyuna yashfauna washuhada, sio ngapi? Watu 70 anayo mpaka watu 70 kwa shafia, sio? Ashuhada, as-salihun wana haki ya nini? Alulama wana haki ya nini? Wanapewa haki ya shafaa, basi biidhni rabbi, biidhnillah. Alafu isitoshe wazee na watoto wao na asdiqa, marafiki hawote ambao nini watapewa shafaa kwa yule anayestahiki kupewa nini. E bwana, wewe umeruhusiwa kuwashafia watu 20, wewe umeruhusiwa kutoa shafaa kwa watu ambao wanastahiki shafaa, sio kila mmoja. Kuna qualities, kuna nini lazima afikie ile stage kwamba huyu sasa hivi anastahiki kupewa shafaa. Alikuwa mwema sana, akifanya ibada sana, alikuwa mtiifu sana, alikuwa msali mwenye kusali sana, alikuwa lakini makosa yake alikuwa akifanya madhambi makubwa makubwa, alikuwa nini kabair, alikuwa hivi hivi. Hata hivyo rehma za Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kinakwenda kwa Rahman, hapo kwa rehma zake siku hiyo fulani mshafia fulani, na atakayestahili kupata kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, shafaa min nabii sallallahu alaihi wasallam, ashafaat al-uzma, siku atapomsujudia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapomsujudia kwa muda, wakati watu wameshachoka, wanakwenda kwa kila mtume na kwa Ibrahim, mara kwa Musa, kila mmoja asema huyu mimi nimesema uongo, nimevunja sanamu, mimi nimempiga mtu, nimeua, na nastahili kwenda kwa Mwenyezi Mungu Musa. Na mpaka Nabii Isa aseme, atoe sababu ya kosa lake alilofanya, ikiwa ni kosa. Akasema la, sahibu shafaati al-uzma mwenyewe, nendeni kwa Muhammad. Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuja anasema ana laha, ana laha, anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anaamba ya Muhammad irfa rasak, inua kichwa chako ya Muhammad, ya Muhammad irfa rasak wasal tu'ta, naomba na utapewa, omba upewe, wasal tu'ta washfa tushaffa, naombee watu na utakubaliwa maombezi yako. Halafu tena Mtume saa salam ndio kila anayestahiki kupata shafaa kutoka kwa Mtume saa salam ataipata hapo. Na mtu anayetaka shafaa hii, moja katika kitu ambacho kitakufanya wewe uingie katika watu wanaostahiki shafaatu Muhammadia, shafaa yake, kila ukisikia mwadhini sema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qaima ati Muhammad alwasila wal fadila wab'ath al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta. Al-maqam al-mahmud hii ndio maqam wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hasa Mwenyezi Mungu akakufua akakupa kile cheo cha juu kabisa, la yanbaghi li ahad illa yoyote yule kupata cheo hicho ila mtu mmoja, na naomba iwe mimi ndio mwenye kupata cheo hicho. Maqamu al-mahmud ndio maqamu ya kuweza kuwashafia watu katika makamu haya, katika cheo hichi, pahala hapa ndio pahala una nini ya unapewa fursa ya kunini kuwashafia idadi atakayetaka Mwenyezi Mungu uwashafia. Hakuna atakayeweza kuwashafia watu wengi kuombea maombezi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kambo hii makamu, kwa sababu ya kuwepo katika makamu al-mahmud na kwa sababu yeye ndio sahibu shafaat al-uzma. Kwa hivyo tunaposoma aya nyinginezo tunasoma nini hapa? Nasema nini?
Yaumaidhin la tanfau shafaatu, haitofaa shafaa yote illa man adhina lahu arrahman, ila aliyopewa idhn na isitoshe waradhiya lahu qawla. Sasa tutatizama inshallah katika darasa ijayo, tutaongeza kutokana na aya hii zile aya, baadhi ya aya nyingine zilizotajwa katika Qurani zenye kuelezea habari ya shafaa. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.